Vivian, nilikueleza nini kuhusu hii biashara?
Hey, jamani mpenzi wangu Rafael, si tulizungumza?
Tulizungumza wapi? Unakuja kupoteza muda, unakuja kufanya biashara.
Hey jamani, hujui ni faida gani upate kwenye hii biashara?
Hapa unapata faida, umekuja kutafuta wanaume. Mimi sioni unachokifanya hapa zaidi ya kupoteza muda tu na kutafuta wanaume.
Wanaume?
Ndiyo, nini sasa kinachokupotezesha muda kukaa hapa?
Jamani mchumba, mimi hapa nakuja kutafuta pesa tu, sio wanaume. Kwa nini uniamini lakini?
Hapana. Sitaki kusikiliza kwa sababu hamna faida unayoipata kwenye kazi hii zaidi ya kutafuta wanaume.
Hapana.
Ewe mwanaume mwenye akili mgando, nani alikuambia kila mwanamke anayekuja kufanya biashara anakuwa anatafuta wanaume? Na unapata wapi ujasiri wa kumfundisha mwanamke ni namna gani afanye na hiki asifanye? Una akili kweli kweli wewe? Kama una akili timamu kweli kweli, nenda nyumbani kwao kamtolee mahali, halafu muoe. Baada ya hapo mpangie kitu hiki asifanye na kitu hiki afanye. Kwa heri. Neno busara halitumiki sehemu yenye hasira. Shusha hasira zako ili uweze kupata maamuzi yenye busara ndani yake. Busara ni kitu muhimu sana katika maisha ya binadamu. Busara.